Kwamba wao waendelee tu na mkutano wa hadhara, hiyo hauna tatizo, tutawalinda kama tunavyofanya kwa vyama vyote. Lakini mambo ya kutembea kutoka maeneo mbalimbali makundi makundi, hayo ni maandamano ambayo hayakubaliki, na tumewaandikia kabisa kwamba hatutaruhusu hiyo. Na sisi katika swala hilo tutashughulika na mtu mmoja mmoja, wale ambao tutawakuta kama wanaandamana, wale waliotembea barabarani ndio tutawakamata wale, kwa sababu sheria inatakiwa kila mtu aijue.
Akizungumzia matukio ya uhalifu, Kamanda Kova amesema jeshi hilo limekamata bastola tatu zinazoshukiwa kuwa zimekuwa zikitumika katika matukio ya ujambazi na kuwashikilia watuhumiwa zaidi ya 90 wa makosa mbalimbali, wawili wakiwemo majambazi.
Na katika uhalifu huo ambao ni wa kutumia silaha, tumeweza kukamata silaha kama vile bunduki, yani aina ya bastola ambazo ziko hapa. Bunduki jumla zilikuwa ni tatu, lakini katika hizi bunduki tatu, mbili ni bunduki halisi, moja ni bunduki ambayo ni toy pistol hii, lakini mtu akikunyoshea hivi kama wewe ni mgeni wa silaha unalala chini. Kwa hiyo zimekamatwa silaha hizo na risasi kama tano hizi za bastola kama zinavyoonekana. Na kukamatwa kwa bunduki hizi au bunduki hizi tatu ni muhimu kwa sababu kama mnavyofahamu kwamba silaha hizi zinaweza zikaua, zinaweza zikajeruhi au kuleta hofu.